So much positive energy, good stuff that he's doing. My brother, mheshimiwa hapa, nashukuru sana leo tumekutana tena, dada zangu, MC Pilipili. Oh my God, is in the house. So, okay, Luvanda alipokuwa hapa akasema mimi ndio babu wa public speaking, lakini mimi sio babu, mimi ni kijana. Joel na yeye, kwa hiyo najua baadhi yenu mnajiuliza sasa huyu kama ndio babu wa public speaking, hivi anaongea ongea vipi au atafanya nini? Unanielewa eh? Kwa hiyo zamani nakumbuka kuna kijana mmoja alisikia habari za public speaker mmoja mkubwa na akawa na hamu sana ya kwenda kusikiliza atazungumza nini, atafanya nini. Lakini baada ya kusikiliza mwishoni akagundua kwamba hakukuwa na kitu chochote special. Aliongea kama kawaida, alikuwa anatoa mifano ya kawaida. Alafu yeye akadhani kwamba yule jamaa public speaker alikuwa ametumia dakika 10 tu kichwani mwake. Lakini alipoangalia saa yake akagundua yule speaker alikuwa ameongea kwa lisaa limoja na nusu. Kwa hiyo a very good public speaker akiwa anazungumza unaona muda hauendi. Ila baadaye ukiangalia muda unashangaa, oh, this guy has been speaking for 2 good hours. Miezi miwili iliyopita nilikuwa kwenye wilaya moja inaitwa Ushirombo. Wangapi mnafahamu wilaya ya Ushirombo hapa ndani? Katika wilaya hiyo ni jina la wilaya inaitwa ya Mbogwe, nadhani Mbogwe au Bukombe? Mbogwe. Alafu nikawa kwenye vijiji vya ndani kule, kuna kijiji kinaitwa Mpakali B. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya kuisaidia taasisi moja ya solar energy to build sales team. Kwa hiyo nilikuwa na kuisaidia ile team na kuwaonyesha jinsi ya kuweza kuwauzia wanakijiji umeme wa solar. Sasa nikiwa kule, unfortunately simu yangu ikaanguka na kioo kikavunjika. Unaelewa? Sasa huko kijijini siwezi kureplace, siwezi kumpata fundi kwa sababu niko ndani sana. Kwa hiyo nikakaa siku 2 mfululizo bila smartphone. Unanielewa? Alafu mtu mmoja akanipa simu ndogo ya tochi, akaniambia bro, ili uendelee kupatikana at least tumia simu ya nini? Ya tochi. Nikashangaa kwa zile siku 2 nikaona mabadiliko fulani ya ajabu sana ambayo nakwenda kukwambia. Niliporudi Dar es Salaam nikasema haya mabadiliko ambayo nimeyagundua kwa kutokutumia smartphone, hebu ngoja niongeze at least siku 5 nione kama haya nayoyagundua, hizi discoveries ni za kweli au za uongo. After 5 days nikasema, oh, I think I need to go 2 weeks. Hello? Yaani niko tu na tochi, niko tu na tochi jamani, niko tu na tochi. Sina smartphone. After those 2 weeks nikasema, oh, I think I need to kill this, I need to push this to the entire month. Yaani inabidi nitumie siku 30 bila smartphone ili nione hivi haya hizi discoveries. Okay, are they real? Au ni mimi labda niko under deception, under delusion. After those 30 days nikagundua mambo ya ajabu sana. I made some discoveries ambazo pengine zitakushock, zitawashock watu wengine na zitakufanya na wewe ufikiri tofauti kuhusiana na hiyo smartphone ulionayo ambayo unaipenda kama sabuni ya roho yako. So I made a few discoveries. Discovery ya kwanza, niligundua kwamba smartphone ina interfere with my true productivity. Smartphone inapunguza uzalishaji wangu mimi kama mfanyabiashara. How? Kwa sababu kwanza kabisa lazima kila mara you are forced, kama una smartphone, hata kama hujatumiwa message, yani unaenda tu unaangalia, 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 hata kama hujatumiwa message. Wangapi wanaelewa ninachokisema? You are constantly glued to your smartphone. In fact, kuna watu hapa wamekuwa ni slaves wa smartphone. Unalala na simu yako kwenye mto, alafu ukiamka ndio ya kwanza kuisalimia. Nyosha mkono kama wewe ni mmoja wa watu namna hiyo. Sasa hivi mko shule, lakini I can tell you kwamba baadhi yenu hamfanyi vizuri academically kwa sababu you are constantly interrupted and intersected by your smartphone. Sawa sawa, dada zangu, kaka zangu, ndugu zangu. Kwa mimi nilikuja ku experience kwamba inapunguza productivity yangu mimi. Now that's me and I'm speaking about what I found out. Labda wewe unaweza kuwa na different observation. Lakini nahisi hapa kuna watu wangeweza kuwa Wahasibu wakubwa sana kwenye nchi hii, wangeweza kuwa marketers wazuri, procurement specialists, lakini smartphone inaweza ikawafanya wasifikie destiny yao. The second observation that I made ni kwamba smartphone ina interfere with my thinking and my future desire and destiny. How? Kwa mfano mimi, one of my capitals ni knowledge. Nimefika hapa nilipofika kwa sababu ya knowledge. I've always loved knowledge, developing myself, reading, getting information, traveling across the world, getting information. Lakini smartphone, kwa sababu you're too busy, you can't read. Na hata kama ukiwa unasoma unapata messages in a very shallow way. But to become a champion, you need a body of knowledge. Hebu fungua hiyo bag hapo niwaonyeshe mfano wa kitabu kimoja. This one here. Yes. Tukapiga stories, tukaongea sana. Alafu akaniambia hivi, wakati bado kidogo tunataka tuanze kutua hapo International Airport of Dar es Salaam. Akaniambia kwa miaka hii mitatu ambayo mheshimiwa ameingia katika utawala wake, watu zaidi ya milioni 1.8 wamehama kutoka miji mitatu tu, Dar es Salaam, Tanga na Morogoro. Wametoka kwenye hii miji wamekwenda vijiji mbalimbali hapa Tanzania. Hello? Wao watu wa cellular wana uwezo wa kuona hivyo kwa sababu wanaangalia kitu kinaitwa minara. Hebu sema minara. Kwa mfano bro, jina lako nani?
Alhaji.
Alhaji. Wanaweza wakacheki kwenye system yao wakaona kwamba bwana Alhaji mwaka 2015 na 2016 alikuwa anatumia mnara labda wa Gongo la Mboto, wanaita Cloud Network. Alafu alikuwa anaweka vocha ya shilingi 5,000 au 10,000. Lakini sasa hivi au labda kuanzia mwaka uliopita bwana Alhaji anatumia mnara wa kijiji cha Mpakalibii kule Ushirombo ndani, alafu anaweka vocha badala ya shilingi 10,000 kwa wiki anaweka vocha ya shilingi 500. Sasa aliponiambia mimi nikaanza kupiga hesabu haraka haraka kwamba wow, hii ni mikoa mitatu. Tanzania kuna mikoa mingapi? Alright. Alafu hii ni kampuni moja tu ya mtandao. Hapa Tanzania kuna kampuni ngapi za mtandao? Hebu tujaribu kufanya cross multiplication. Wakati bado mnatumia cross multiplication hapo. Mikoa mitatu, cellular network moja, watu milioni 1.8 wameondoka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG /4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.